Mine is just to confirm the late entry of robbery with the violence has been made at the Central Police Station, Nakuru. An investigation has been initiated with the name of establishing the author or the authors of the crime. And after investigation, a comprehensive report will be made.
Bwana Mwaura, naelewa kwamba kuna CCTV ambazo ziko katika maeneo tofauti hapa katika hii police station, na inaonyesha mpaka kwa OB na yule mtu ambaye anadaiwa kufanya uhalifu huo ataonekana. Pengine unaweza zungumzia mambo ya CCTV ya hapa na pia CCTV ya kule walienda asubuhi, iwapo umepata hiyo ripoti.
Ukweli ni kuwa hakuna ripoti yote nimepata kuhusu mambo ya CCTV, lakini kulingana na ile malalamishi ambayo imeletwa hapa station tuko na CCTV ya hapa, na pia kama kuna CCTV ambapo iko mahali huyu mtu ya bodaboda alichukulia huyu msafiri, pia itatusaidia kwa uchunguzi.
Wanasema kwamba ni watu wawili ambao wanadaiwa. Kufikia sasa ameweza kutambua watu wawili. Iwapo patapatikana hatia, unaweza tueleza ni hatua gani ambayo ni wewe kama kiongozi utachukua hatua gani?
Ukweli ni kuwa mhalifu yeyote ambaye atapatikana kwa kuhusika kwa hii wizi ya pikipiki na pia kwa hii robbery with violence atachukuliwa hatua kulingana na vile sheria iko.
Pengine swali moja kuhusiana na hilo. Kuna mwathiriwa ameeleza kwamba anahofia maisha yake kwa kuwa ni anashuku baadhi ya maafisa wa polisi walihusika na wizi huo. Unaweza kusema nini kuhusiana na hayo na ili kumhakikishia pia usalama wake?
If during the course of investigation, the investigation will establish that any member of the service has been involved, an internal disciplinary mechanism will be taken. At the same time, he'll face the full force of the law. And for the case of the security of the complainant, let me take this opportunity to assure him that his security will be guaranteed 24/7.
Hatua hii ni pamoja na interdiction ya hao maafisa wawili, uchunguzi ukiendelea.
Ukweli ni kuwa saa hizi ni mapema sana kusema hivyo. Tupatieni nafasi kidogo, uchunguzi ikimalizika, mtakuja tutapatia nyinyi mawaidha, tutawapatia nyinyi habari zaidi.
Maybe swala langu ni hii ni kisa ya pili ambapo wakaaji wa Nakuru wameweza kuidentify a police officer as huyu akiwa wa pili, na swala la kwanza ilikuwa pale Pakawa ambapo walisema Pakawa Police Post kulikuwa na issue ya polisi walikuwa wanashukiwa kuendeleza uhalifu. Iwapo kuna afisa ambaye anafanya jambo mbaya pale nje, ujumbe wako ni upi?
If there is any officer involved in any misconduct, an internal disciplinary action will be taken against him or her.
Swali langu ni kuhusiana na bwana OCS. Tunaelewa kwamba hii ripoti iliripotiwa on Friday, on Saturday. Saturday ripoti ikaripotiwa, Sunday akarudi, Monday pia akarudi, na tumeelewa kwamba amekuwa harassed hapa. Kufikia sasa sisi ndo tulikufahamisha kuhusu kisa hicho. Sisi watu wa media ndo tulikufahamisha kuhusu kisa hicho. Yet gari ilitolewa hapa asubuhi ikaenda mpaka kwa crime scene bila wewe kujua ama county ama sub county police commander wa Nakuru East kuarifiwa. Unaweza tueleza kwa nini wamekuwa kutoka SS amekuwa akificha upelelezi huu ama uchunguzi ambao umekuwa ukifanya bila kukuarifu wewe?
Ukweli ni kuwa hakuna ofisa yeyote ambaye aweza ficha uchunguzi yeyote ambaye inaendelea, na kwa hakika siwezi nikasema ati kuna yani kuna information yote ambayo ilikuwa imefichwa, na kama imefichwa, sisi kama ofisa wa polisi tutachunguza na tutajulisha nyinyi.
But Bwana Mwaura, hakuna habari yote umekuwa naye for the last 4 days. Yet it had been reported in Milimani and in Central that you didn't have any information.
I'm here to establish that. I'm here to establish that. I'm not aware about that. I'm here to establish.